Yes, Simba Fans TV tunakuombea wewe ambaye unapitia changamoto mbali mbali ambazo ni siri ya moyo wako lakini huwezi kumweleza mtu mwingine. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakika atasikia na atajibu kilio chako. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya, remember the name, enjoy the game. Hana baya. Ameendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya kwa ubora siku zote kuhakikisha kwamba unapata picha zilizokuwa bora kutoka Simba Fans TV. Shukrani sana kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kutoka sehemu mbali mbali duniani ukiwemo Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo niko hapa maeneo ya Manzese kuja kuzungumza na miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, Mama Boko, ambaye katika siku za karibuni amepitia mtihani wa kuumwa, lakini alhamdulillah sasa hivi anaendelea vizuri. Niko naye hapa kuzungumza naye mengi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kilimtokea, lakini pia kuhusiana na timu yake pendwa, kwa sababu Simba ni Mama Boko na Mama Boko ndo Simba mwenyewe. Karibu sana mtazamaji, twende tukazungumze na Mama Boko. Lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao Tanzanite Reality, Visa Card, ABC Emporio, Printers Service Support, KB Bricks Group of Company Limited na Auto Medali, Medali Motors. Hawa ndo ambao wanatupa nguvu kubwa ya kufanya kile ambacho tunapenda kukifanya siku zote na kwenda kuzungumza na Mama Boko. Nikusihi baki nami mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Mama Boko, mambo, uko poa?
Yeah. Safi. Nashukuru Mungu niko poa.
Naona sasa hivi hai hai ndani ya uzi wa mnyama.
Sasa hivi yani niko vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Hebu tuelezee kidogo hali ilikuwaje kabla na mpaka sasa hivi. Alhamdulillah, Mungu amejalia umeweza kusimama tena vizuri. Ilikuwaje kuwaje?
Mimi nilipitia mtihani hapa siku za nyuma. Nadhani mpaka safari ya Zambia nikaikosa, yani da, nasikitika sana. Nilipata na matatizo ghafla, niliumwa ghafla. Nilipitia mtihani mkubwa nilivyoumwa ghafla. Bahati nzuri walipata habari Simba wenzangu. Baada ya kupata taarifa, nawashukuru Simba kama Simba, yani mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, wapenzi wenzangu wa mpira wa Simba, wa timu ya Simba. Nashukuru sana walinisaidia. Yani nilipata mchango, nilichangiwa na Simba na mashabiki na wanachama wa Simba. Nashukuru walinichangia na wamenitibia. Nashukuru Mungu nimepona. Yani nashukuru kwa watu wote walionichangia, hasa kwa timu yangu ya Simba Sports Club. Nawashukuru sana na nawapa hongera sana kwa kunijali mama yao. Nawapa hongera sana na ninawashukuru sana. Na ninashukuru mpaka watu wengine wa nje ambao walinisaidia. Nawashukuru. Kuna mzee mmoja yuko Jerumani, huyo kwa jina simfahamu, lakini ni mzee wa Jerumani naye
Jina ni la Kijerumani.
ni Mjerumani huyo. Pia namshukuru sana baada ya kuniona nipo katika mtihani wa kuumwa, aidha kule nilikokuwa nakaa akanihamisha na kunitoa na kuja kunileta huku. Manake nyumba nilokuwa nakaa ilikuwa sio nyumba ambayo ya kukaa mimi. Lakini namshukuru mzee wa Ujerumani amenitoa, amenihamisha na kunileta huku. Namshukuru, namshukuru sana tena, namshukuru sana. Kwa hiyo nawashukuru wote. Yani mimi nimeumwa, naishukuru watu wa Simba ndio walionitibia mpaka nimepona. Cha kuwapa sina isipokuwa nasema nawashukuru, Mwenyezi Mungu awajalie waishi maisha mema, waishi maisha makubwa. Mpaka Ahmed Ally namshukuru pia kwa kunihudumia na yeye. Yani kwa kusema kweli cha kuwapa sina isipokuwa nawashukuru, nawashukuru sana. Naomba Mwenyezi Mungu atuzidishie maisha mema wana Simba wote na wapenzi wote ambao walionisaidia kunisaidia kunipa hali zao. Namshukuru pia Tepsi Evans, naye alinipa mchango wake kwa kunitibia pia. Kwa hiyo namshukuru naye sana. Kwa hiyo nawashukuru sana na naipenda sana timu yangu ya Simba. Naipenda, naipenda kwa sababu nimepata matatizo wamenisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie wawe na maisha mema, tukutane tena popote pale patakapokuwa na mpira. Na naomba timu yangu kesho kutwa inaenda kucheza. Nimeshapona, nataka na mimi sasa nikaishangilie kesho kutwa timu yangu. Najua na kidogo nina stress kutokana walivyotoka Zambia, japokuwa wametoka sare, lakini kidogo roho yangu imeniuma. Sikutaka matokeo yawe hivyo. Nilitaka matokeo hizo 2-2 4 zote zingekuwa za kwetu. Lakini sio mbaya pia, nashukuru kwa sababu na wao pia watakuja huku. Kwa hiyo ninachoomba, naomba Mwenyezi Mungu ajalie timu yangu ya Simba. Yani naipenda, naipenda, naipenda. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu aijalie timu yangu hiyo kesho kutwa watakavyokuja hapa hawa Coast watu wetu, kidogo na sisi tutoetoe ule uchungu uchungu, zile stress zile zitoke.
Yes, Mama Boko, wa Tanzania wengi wapenda michezo wanafahamu kwamba umepitia mtihani wa kuumwa, lakini hawajui nini hasa ambacho kilikuwa kinakusumbua. Kwa ufupi, hebu waeleze nini hasa ambacho kilipelekea matatizo ambayo yalikukuta.
Mimi kwa ufupi nilipata pressure. Nilipata pressure. Kwa hiyo ile pressure ilikuwa ni ya nguvu sana. Kwa hiyo baada ya kupata pressure nikawa sikujifahamu, kwa kweli nilizidiwa sana. Baada ya kuzidiwa sana ikabidi na ndugu yangu akawafahamisha kwa kutumia namba zangu za watu wangu, akawafahamisha. Baada ya kuwafahamisha, na ni kweli watu wangu wa Simba wakaitika, wakanifanyia mchango. Yani kama ninavyosema, nashukuru kwa sababu nimetibiwa na Simba. Yani nashukuru sana nimetibiwa na Simba, viongozi wameniona, wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba wote wameniona. Kwa hiyo tatizo langu mimi nililokuwa ndo hilo, nilianguka tu kwa pressure, lakini baada ya kupata habari wana Simba, viongozi wangu kama kina Ahmed Ally wakatoa kila kilichokuwepo kwa uwazi kwamba kunichangia mchango, na wamenichangia, nashukuru. Niseme wamenitibia Simba.
Ndio. Hukupata nafasi ya kwenda Zambia. Umezungumza hapo awali kwamba ulijisikia, yani kukosa kwako nafasi, ulijisikiaje sasa kwamba Mama Boko siwezi kwenda Zambia kuishabikia timu yangu? Ulijisikiaje?
Kwa kweli sikujisikia vizuri. Nilijisikia vibaya sana hata nilivyoenda kuwasindikiza pale. Kwa kweli roho yangu iliniuma sana. Ila nifanyeje kwa sababu ndo nilikuwa bado mgonjwa. Lakini nimesema kwamba ishara sio mbaya kwa sababu nimepona. Zipo safari nyingi, Mwenyezi Mungu atanijalia nitaenda, maana niipenda sana kwenda Zambia kushangilia timu yangu.
Yes. Kuna safari nyingi sana. Tarehe 6 mwezi ujao Simba anaenda kucheza Mbeya, lakini kesho kutwa Simba anacheza dhidi ya Coastal Union. Utakuwepo uwanjani?
Kesho lazima niwepo. Yani hiyo nimesema lazima kwa uwezo wa Mungu, na najua afya yangu imeshakuwa nzuri, ni lazima, nasema ni lazima, kama nikiwa mzima ni lazima niende.
Kwa uwezo wa Mungu. Ndio. Mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos uliutazama?
Sikutizama kwa sababu nilikuwa bado naumwa.
Ulikuwa bado hospitali. Sasa pole sana.
Shapoa.
Lakini matokeo yalikufurahisha kiupande fulani.
Ndio maana nikasema hapa kwamba matokeo aiza yamenifurahisha, aiza hayakunifurahisha.
Kwa nini?
Nilitaka mimi zile nne zote zije huku.
Ndio.
Warudi nazo huku.
Kwamba Simba ashinde goli 4.
Zile mbili zao na mbili zile zetu, yani zile zote ilibidi ziwe za kwetu zirudi huku.
Mama Boko, hebu kwa namna ambavyo uliwasikia watu wakiuzungumzia mchezo ulivyokuwa, unapata taswira gani kwenye kichwa chako? Hukupata nafasi ya kuangalia, lakini umesikia mashabiki, umesikia wachambuzi, umesikia majirani na marafiki wakizungumzia namna ambavyo Simba walicheza. Wewe binafsi, taswira ambayo inakuja kwenye kichwa chako namna Simba mchezo ulivyokuwa?
Kwa mimi taswira yangu, kwa nilivyokuwa nasikia mashabiki wenzangu kwa kidogo, yani wanasema kwamba alhamdulillah kwa hizo mbili. Hizo mbili alhamdulillah, lakini sasa kwa taswira nilizokuwa nasikia hata na mimi mwenyewe pia nasema watakuja huku.
Ndio.
Wakija huku sisi tutawashughulikia tu.
Ndio.
Tutawashughulikia.
Ndio. Mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu ni Mama Boko anazungumza, lakini kuna jirani yake hapa mara moja. Nahitaji kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na Mama Boko. Mambo dada?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Zai.
Zai.
Eh.
Nawe ni shabiki wa timu gani?
Ah, mi Yanga.
We Yanga. Yanga damdam.
Dam dam.
Unamfahamu Mama Boko vizuri?
Sana.
Hebu tuelezee namna ambavyo unamfahamu Mama Boko nje ya mpira na ndani ya mpira.
Nje ya mpira Maboko ni mtu mzuri, ni mtu pisi, anacheka na kila mtu.
Ndio.
Eh.
Ndani ya mpira ni shabiki wa aina gani Mama Boko?
Ah, Maboko shabiki kindakindaki. Simba lialia.
Simba lialia.
Eh.
Umewahi labda kuweka utani naye Mama Boko kuhusiana na timu zenu? Wewe ni Yanga, Mama Boko ni Simba. Mara zinapokutana na watani hawa kunakuwa na mambo mengi kweli kweli. Wewe na Mama Boko labda mshawahi kukaa kuzungumza kuhusiana au kutaniana, kuwekeana ubishi wa aina yoyote?
Licha ya mpira, mimi na Mama Boko ni watani. Licha ya mpira.
Watani kivipi?
Watani yani kikabila.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Makonde.
Mama Boko?
Mimi Matumbi.
Hebu utanianeni kidogo. Hii hapa mic nawapa. Nataka mtaniane. Nataka mtaniane. Nataka mtaniane. Nataka mtaniane.
We mshamba unasemaje?
Wewe unaambii lolote msimu huu? Yaani unaambii lolote msimu huu?
Sikwambii lolote.
Eh, yaani unaambii chochote?
Sasa nakwambiaje? Wewe subiri tu hapa. Sio ya huko mlotoka huko mkafunga mbili. Naona mnatamba sana mpaka huyo Ally Kamwe wenu Anatamba kwa kusema kwamba yeye hatoweza kushikwa na mtu yoyote, yani kukamatwa na mtu yoyote ngazi ya juu. Ila mimi nakwambiaje, matambo mengi sina, isipokuwa ukae uangalie hizi mechi zinavyoenda na mipira inavyoenda, na kutaka uwe unafuatilia utizame. Unasemaje?
Mimi mwenyewe nakwambiaje, huyo kocha wenu Krismasi hali hapa. Ali hapa hiyo Krismasi.
Kwa nini?
Ali hawezi. Kwa matokeo gani mlopata?
Kwa nini?
Mnatoka suluhu nini tena? Ile ndo Yanga bwana, Yanga kimataifa.
Kwa hiyo unatamba wewe Yanga ya kimataifa inachukua tena kombe.
Sana.
Inachukua tena kombe.
Tena sana.
Tilipu hii kwa mchezaji nani na nani?
Usijali.
Kwa mchezaji Ehe.
Max Nzengeli.
Mwingine.
Clement Mzize.
Mwingine.
Aziz Ki.
Mayele umemsahau? Mayele umemsahau? Haya, mimi nakusifu wewe, kweli utachukua ubingwa tena tilipu hii.
Pacome Zouzoua. Asante sana.
Nimekubali.
Haya.
Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu ni dada mwanayanga. Umeniambia jina lako ni nani?
Zaituni.
Zaituni. Zai, tofauti na Yanga kwenye Simba, ni mchezaji gani ambaye wa Simba Sports Club ukimwangalia huwa unatamani awepo ndani ya kikosi cha timu yako?
Chama.
Chama. Kwa nini Chama?
Nampenda sana Chama.
Unampenda kivipi? Hebu tuweke wazi bana.
Anajua sana mpira Chama.
Yaani Chama unamfananisha na mchezaji gani pale Yanga, au ndo unaweza kusema kwamba hakuna mchezaji kama Chama?
Wapo sana. Yaani hawezi kuwapata kama Yanga, ila nampenda sana Chama.
Kwa nini unasema wapo wengi sana wakati huo huo unamtamani Chama awepo ndani?
Yaani nampenda tu Chama kwa uchezaji wake.
Bwana Clatous Chota Chama, huo ni ujumbe wako kutoka kwa Bibi Zai. Huyu ni mwanayanga lakini anasema anapenda kile ambacho anachokifanya. Ni motisha kutoka kwa mashabiki hawa timu mbalimbali. Mtazamaji wa Simba Fans TV, nikukumbushe tu hapa nilikuwa na Mama Boko. Tumezungumza machache kuhusiana na kile ambacho alipitia siku mbili tatu zilizopita, lakini alhamdulillah leo ameweza kusimama, lakini pia majirani wanafurahia kile ambacho amekuwa akikifanya. Ni mtu poa sana, hana baya, hana mbambamba na kila mtu, na pia wameshukuru kwamba Mama Boko amerejea. Nikukumbushe tu, mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera Michael Isari. Remember the name, enjoy the game. Hana baya. Tukutane tena muda na wakati mwingine.